Ukizungumzia H Baba, watu wengi wanafahamu hasa jina lako limekuwa kwenye upande wa tasnia ya muziki. Kwa sasa tukuone kwenye upande wa muziki, muziki umeupa kisogo kwa sasa. Hebu tuambie labda kuna lolote linaloendelea kwenye upande wa muziki?
Okay. Unajua H Baba akafanya muziki kwa muda mrefu. Lakini kuna watu wengi walikuwa hawajui H Baba nini kilimpeleka Dar kutoka Mwanza kwenda Dar.
Kwa treni.
Yaani tena treni na unga niko juu. Kwa hiyo mimi Dar sikwenda kushangaa magorofa. Nilienda kutafuta vitu vitatu tu na nataka leo niwaambie watu. Dar kilichonipeleka mimi, cha kwanza jina. Leo naitwa H Baba sio Hamisi tena. Cha pili mke. Nikapata mke wangu ambaye ni mwema kwangu. Cha tatu watoto, na nina watoto wawili wa kike na wa kiume. Kwa hiyo nashindwa vipi kumshukuru Mungu?
Lakini bado hujamaliza. Watu wanakuhitaji.
Yani mimi hivyo kwanza ndivyo nilivyovifaa, yani ndivyo vivyo nipeleka Dar. Leo hata H Baba akiimba wimbo hawatasema kuna H Baba mwingine, ndio yule yule H Baba. Mimi ninachofanya sasa hivi na maintain status yangu tu basi, ambao wasanii wengi wanashindwa. Sababu hakuna msanii anaweza yani msanii wa Mwanza akarudi nyumbani Mwanza na akaishi vizuri kama mimi ninavyoishi. Sababu mimi naishi na watu vizuri, mimi sina neno na mtu, sina tatizo na mtu. Mimi kwenye michezo utanikuta wapi? Utanikuta sehemu zote, mimi utanikuta. Na vijana wa Mwanza mimi nawapa support kubwa mpaka wa kwenye michezo. Nenda katembelea hata hao wadogo zetu. Wengine kaka zangu mimi wako Waransi, wako wapi? Waambie kuna channel zingine za wao kusogea, mimi ndo nazitoa. Lakini mimi si manage mchezaji, ila nampa njia, tunapita hapa mdogo wangu, natobolea hapa na unatokea hapa. Mapinduzi katua Yanga. Lakini mechi ya Yanga na Alliance humu ndani kuna watu walisema dogo hawezi kuichezea Yanga na uwezo hana. Mimi nilitamka mbele ya mashabiki dogo anaenda Yanga. Na watu walibisha, nikamwambia anaenda Yanga na tatua Yanga na ni mchezaji mzuri. Leo kila mtu anamzungumzia Mapinduzi. Sasa kuna nini kingine? Kuna mtu aitwa Dickson Ambundo yuko Gor Mahia saizi. Kwa ni kwamba sisi tunapeana channel sisi kwa sisi ili wigo wa Mwanza utanuke. Wachezaji wapo, timu zipo. Kwa hiyo H Baba kama H Baba, mimi naishi kijamii sasa hivi. Narudisha fadhila kwenye jamii. Sababu niliyofanya Dar es Salaam ni mengi sana. Sasa hivi niliamua kupumzika miaka mitano, miaka mitano yangu imeisha tayari. Naachia ngoma inaitwa Doze Doze na video inatoka inaitwa Doze Doze.
Tuhitaji labda lini?
Mwanangu, hiyo ni homa. Hiyo ni homa. Yaani ni kwamba Doze Doze ndio habari ya mjini. Kwanza ni wimbo ambao umehit kabla sijatoa hata wimbo. Ni wimbo ambao una tuzo mbili hata bado haujatoka. Hebu jiulize yani, da na tuzo zangu mbili za wimbo wa Doze na haujatoka. Ushaelewa? Hata ukiingia kwenye page tuzo ziko da zinanisubiri mimi nizifuate. Doze haijatoka, nilikuwa narusha tu kipande. Doze, Doze, Doze. Taratibu. Kwa hiyo kila mtu kaishaona jamaa linarudi bwana. Alafu pia nashukuru wasanii wanaopenda kuniimba kama H Baba. Kwa hiyo naamini umuhimu wangu kumbe upo. Namshukuru ndugu yangu HARMONIZE kwa alichokifanya kwenye wimbo mpya wa Uno.
Unazungumziaje HARMONIZE kuondoka WCB na namna alivyolelewa pale, lakini pia namna management ilivyohitaji milioni 500 ili yeye aweze kuondoka ndani ya WCB? Wewe ni msanii mkongwe, msanii wa muda mrefu, hili wewe unalizungumziaje?
Unajua bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. HARMONIZE kuondoka kwa yeye amekuwa, hata sisi tushatoka nyumbani. Tumekuwa, tumetoka nyumbani, tunajitegemea, tuna familia zetu sasa hivi. Na HARMONIZE kakua, ametanua wigo wake, anataka kutengeneza familia yake sababu ni mtu mzima sasa hivi. Ushaelewa? Lakini swala la management yake yeye na yeye au ni makubaliano yao wao kama wao walikubaliana, ambao sisi hatutaki kuyaingilia, kwa sababu tungeingilia tokea mwanzo basi leo asingekuwa HARMONIZE. Lakini HARMONIZE kasimama kupitia wale watu, ndio maana hata yeye anawaheshimu, anamheshimu Diamond, anamheshimu Babu Tale, Salam pamoja na Fela, kwa sababu ni watu ambao wamesababisha kuwa HARMONIZE, na yeye anawakubali na hajawahi kuwazungumzia vibaya. Swala la pesa, Mungu amsaidie alimalizie tu kulilipa, sababu ni jambo jema kwake yeye ili awe huru kama jinsi anavyoomba kuwa huru.
Tuzungumzie issue za magari. Hili lipoje kwenye masuala mazima ya magari? Biashara inaendaje? Changamoto za hapa na pale, kama kuna lolote ile kwenye issue hizo za biashara labda Watanzania wanataka kufahamu.
Mimi huko upande wangu niko sawa kabisa, kwa sababu biashara zangu za gari zinaenda vizuri na namshukuru Mungu zinaenda safi kabisa kabisa kabisa. Sina tatizo na mtu.
Kwa sababu ni biashara ambayo nilichagua mimi mwenyewe na naipenda mimi mwenyewe kama ninavyopenda mziki. Kwa hiyo naendelea vizuri kabisa kabisa kabisa. Alafu Mwanza ina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Ya unapozungumzia Mwanza, usipomtaja H Baba kwa tasnia ya mziki unakosea. Unatoa kale kaheshima, unataka kukavua. Sababu wasanii wengi wanaenda Dar wasemi wanatokea Mwanza. Mimi naimba H Baba mtoto wa Mwanza, na kuambia sasa mimi ni mtoto wa Mwanza. Lakini kuna watu wasemi, anasubiri akifeli tena mimi natokea Mwanza. Unatokea Mwanza vipi? Wewe yaga hapa bana, mimi naenda Dar, mimi ni mtoto wa Mwanza. Mimi kwangu nafarijika sana kuzaliwa Mwanza. Ndio maana baada ya kuona nahitaji mapumziko yangu nirudi nyumbani. Na nimerudi nyumbani sababu ya vitu vingi. Kwanza kuwekeza home. Unajua watu washindwa kuelewa, nyumbani lazima uwekeze na uweke misingi bora ya kwako, kwa sababu hapo ndio nyumbani. Sio unaenda ugenini unataka kushindana na wenyeji, ndio mwisho wa siku unarudishwa huku, uko tofauti kidogo.
Ushawahi kutamani kuingia kwenye siasa, kugombea uongozi wowote, ubunge wowote ule?
Hapana, mimi kwanza hata kushindana huwa sipendi. Mimi maisha yangu yote, ndio maana hata kwenye Kilimanjaro Music Award nilijitoa. Sipendagi kushindana. Kwa sababu yani hata siasa ina mambo mengi. Mimi siwezi siasa. Siwezi kabisa, mimi siwezi. Ila mimi napenda kuona mtu anahitaji msaada, najua huyu ana lengo na ana nia la kupita, nikamsaidia aweze kuvuka. Mimi ndo napenda hivyo, sababu na mimi nilisaidiwa na mimi lazima nisaidie. Ndio maana Mwanza inazidi kuendelea kwa sababu ya kwamba vipaji vinazidi kuja na watu ni wengi, kuanzia mpira mpaka mziki, talent zote hapa zipo Mwanza. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi nipo kwa ajili ya watu wangu wa nyumbani Mwanza. Ndio maana unaambiwa mfalme anaishi kwao, aishi nje ya mji. Huwezi ukakaa Dar afu unasema wewe ni mfalme wa Mwanza. Unaikosea Mwanza heshima. Ujue wananchi wako. Sisi jana juzi kuna wingu linatanda kubwa, mvua na upepo, yeye yuko Dar, anajuaje mambo yanaendelea Mwanza? Kwa unatakiwa ukae hapa ndio useme mimi mfalme wa Mwanza. Kwa mfalme wa Mwanza ni yule anayeishi hapa. Msanii yote awe underground, awe mkubwa, awe mdogo, ndio mfalme wa Mwanza. Hata wewe kazaliwa leo kwa sababu yuko hapa, yeye ndio mfalme. We kama uko nje hapa, wewe sio mfalme sababu hujui matatizo yanayoendelea. Mfalme anakaa kwao bwana. Ndio maana mimi niko home na enjoy. Hiyo ni maisha halisi ya neno mfalme. Kuna watu wanajiita wafalme wengi sana. Wewe unatokea sehemu alafu unajiita mfalme, rudi pale ulipo ndio sema mimi ni mfalme. Ushaelewa? Sisi Mwanza tuna kaka zetu. Unaona mimi ni mdogo sana kwenye mziki. Na kaka zangu akina Dudubaya, kaka zangu Fidikiu kakaangu, kuna Dr. KB ambaye wewe labda sasa humjui. Hao waasisi wa mziki wa Mwanza, kuna marehemu James Dandu ambaye sasa Dandu ndio sisi sasa, yani ndio sisi ndio chimbuko salila kusema kwamba ngoja tusimame, si ushaelewa? Lakini wapo wakina Kala Jeremiah ni wapo hapa Mwanza, lakini issue inakuja sehemu moja, warudi nyumbani kwanza kuweka misingi na maisha bora, kwa sababu likitokea kutokea kule unarudishwa hapa. Ukirudishwa hapa tusipate aibu. Wewe huwezi kuanza kujenga Dar baada ya kuanza kujenga kwenu. Lazima ujenge kwenu kwanza, sababu likitokea kutokea utaletwa hapa. Ukifikishwa hapa tutaanza kuona aibu sisi wengine, lakini kila mtu apambane kwa hali yake kujua nimetokea Mwanza, kafanye kitu nyumbani kwenu. Ndio maana kwamba mfalme anakaa nyumbani ili ujue matatizo na uweze kuwekeza vizuri, kuweka mambo. Sasa kwa nini sasa tuhangaike? Ushakuwa mkubwa tayari, hakuna. Yaani wewe tayari ni mkubwa, hata ufanyeje, hata uache mziki, watakuzika, watakuita jina hilo hilo. Mimi leo ni H Baba, hata niimbe niache kuimba, nitaitwa tu H Baba. Kwa ili nisiitwe H Baba, nisifanye maendeleo. Lakini maendeleo yangu leo yananipa faraja. Naamini kabisa, ndio maana unaona siongei na mtu ambaye wala wasanii wetu wa kuongea uongo uongo sio Instagram. Mimi si deal nao tena. Mimi ukiongea uongo na kuchana ukweli nakaa pembeni. Sababu Wasukuma ndivyo jinsi tulivyo. Yaani ndivyo tulivyo, ndio maana hata Mheshimiwa Rais Magu anaongeaga ukweli, hapendi. Hiyo ndio huruka yetu sisi Wasukuma. Mheshimiwa Rais hawezi kukaa na kitu moyoni na wakati anajua huyu ndiye anaumiza wale watu. Bora nikwambie ukweli. Leo kuna wadogo zetu wameacha shule, labda nikwambie kuna wadogo zetu wameacha shule wakiamini mziki unalipa. Nikupe siri. Vijana wengi wamekimbia makwao, wanaamini mimi nikifika Dar nimetoboa. Vijana wengi wanaangalia maisha ya Instagram yanawapoteza. Leo kuna nini? Hebu niambie. Wadogo zetu wengi wamepotea, wameacha shule.
Mtu kwa form 6 anasikia msanii sijui anamiliki magorofa manini, anaacha, anajua labda nikiimba na mita. Uongo, wasanii wana hali mbaya, ndio nikwambie. Na nyinyi mnawauliza waseme ukweli, wasanii wana hali mbaya, ila hawataki kuongea ukweli, wanaficha ukweli. Mimi ndo naongea, naitwa H Baba, nawaambia ukweli, wasanii wana hali mbaya, waongee ukweli ili waweze kusaidiwa. Ushaelewa? Sisi kipindi tunauza album, mtu anakuambia H Baba ameuza album. Mimi na albamu 4 sokoni, ambapo hawa wasanii wa sasa hivi hakuna mwenye albamu. Kwa hiyo hawezi kufikia historia yangu mimi. Albamu 4 sio mchezo. Sasa albamu tuliuzaje? Huyu mwananchi wa hali ya chini anachodili nacho yeye ni kunisapoti mimi. Kwa hiyo akinunua CD yangu au kazi yangu, mimi ndo nimepata pesa. Sasa unamwambia wewe una magorofa mawili, una gari 10, una bodyguard 20, una nani? Huyu atakusupport nini? Kwanza unamtisha. Ushamtisha tayari. Unampa yani shabiki yako, yani huyu ndo bosi wako. Eti unajifanya ndo bosi. Huyu hapa unamwona mimi ndo bosi wangu. Aliyoko hapa yote mimi ndo bosi wangu. Sababu msanii yuko chini ya mashabiki zake, sio yeye yuko juu ya mashabiki. Usimtishe shabiki mzee. Sasa unamletea bodyguard nchi ya amani, bodyguard 30 20. Wa nini ndugu yangu? Kuna mtu anapigwa panga hapa? Mimi mbona niko Mwanza na ndio sehemu ambayo tata. Umeona na bodyguard? Na nini? Simekuja hapa chuma yangu nimepaki pale. Chungulia, sijafunga hata madirisha na funguo iko mle nikwambie sasa. Ni nchi ya amani mzee. Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, jeshi la polisi linafanya kazi nzuri, wanajeshi wa nchi wanafanya kazi kubwa. Sisi tunaishi kwa amani mzee. Siwe eti nifike hapa sijui nifunge kule ni loki. Una loki nini wewe nchi ya amani hii? Vioo viko wazi, funguo iko pale. Nani anaiba? Na kule nyuma kuna vifaa vyangu sababu nataka kufungua studio mpya. Kuna malaptop manima, nani anaiba mle?
Studio ambayo unaizungumzia sasa hivi labda ina cost gharama bei gani ambayo labda unatarajia kufungua katika maandalizi yako?
Mimi bana, kwa Tanzania kwanza nikwambie. Nasikiaga watu wanasema studio sijui ina gharama kubwa na nini, waache uongo. Ndio nimekwambia tunaishi kwa uongo, uongo ni mbaya. Mimi nitafungua studio yangu mzee. Alafu takupa gharama hutaamini. Mimi nishaga kufanya video ya 150,000. Walinikatalia watu. Ah, eti uwezi, unaongea uongo uongo. Haya, nyinyi video zenu za milioni 50 mbona tuoni chochote? Milioni 50 unakaa kwenye ukuta wewe na msichana afu wimbo umeisha. Umetumia nini? Uongo ndio hatutaki. Milioni 50 mzee ni issue ingine. Gari tunapasua vioo tunachoma na moto. Nani kashachoma gari lake moto? Hiyo hela gani sasa? Anaotaji. Ndio naomba usitishe mashabiki. Usiwatishe kabisa mashabiki. Mashabiki mwanangu wakiamua kufanya uwaoni na umuoni hata mmoja. Ndio maana leo H Baba yupo midomoni mwa watu sababu naishi na watu vizuri. Simtishi mtu mimi. Eti nitembee sijui na watu sikaribia wangapi eti ndio watu wajue H Baba. Hebu angalia nilivyovaa. Simple na sendo zangu hapo chini. Kiulaini niko nyumbani. Una haraka gani sasa? Eti niko humu watu wajue mimi ndio H Baba sasa nivimbe nini? Unamvimbia nani? Yaani bila huyu wewe sio H Baba. Yaani huyu ndiye asababisha wewe uwe H Baba. Maendeleo yako yote ni huyu mtu hali ya chini. Aliyoko Oysterbay hakujui mzee. Hakujui na support kazi zako, hana muda. Atakwambia hata umuize nitajie wasanii watano Tanzania. Sikia Chris Brown. Sasa Chris Brown ndio huko Tanzania. Tunajuana wenyewe, ndio maana Singeli ni mziki wa Tanzania. Tunajuana wenyewe sisi hapa. Sasa kwa nini waanze kuwavimbia watu? Tusivimbiane mzee, tuwe wa kweli. Yaani msanii ni kioo cha jamii. Kuwa mkweli, ionyeshe jamii yako kile kitu unachotaka. Tuna shida, tuwaonyeshe shida zetu waweze kutusaidia. Leo hata kimwambia mtu nimetoa albamu yangu ili akusupport, jishushe. Hasa namwambia mimi na pesa kadhaa na nini. Hebu mjomba, hebu nikuulize. Unasema una milioni 500 au B moja. Unataka mimi ninunue CD yako mimi 5,000 ya nini? Twende kwenye pointi tu. Ushanitisha. Sasa mimi hizo hela hata sijui nitazipata lini. Kuna watu wana ndoto zao hapo ujue. Hajui hizo hela atazipata lini. Unamtajia mimi na B moja na milioni 500, mwenzio ana shilingi 5,000 yake, nataka kuchangia wewe kuhusu CD. Atakuchangia? Jishushe. Ndio maana wakina 20% walitoka, wakina H Baba walitoka, sababu wote tulikuwa tunajishusha wasanii. Mashabiki zetu wanatupokea vizuri. Leo show haiwezi kufanyika kama kuna msanii mmoja. Washaua mpaka msombane wasanii sio watano sita. Mnafuata nini? Kuna vita? Mbona zamani msanii mmoja anasimama sehemu na watu wanajaa?
Ndio maana mimi nilistop nikasema sipigi show, siimbi wala sifanyi shughuli yoyote, nataka nipumzike miaka 5 na nimeimaliza bwana, nipo. Sasa na wao wajaribu hata mwaka mmoja tu akae, uone kama tu ataweza. Hawezi. Kuishi na watu ni kazi, lazima ujishushe, uishi na watu wako vizuri. Maintain status yako, sio kila siku unataka kuwatisha watu. Unatisha watu wa nini? Wewe ukisema gorofa, mbona sisi tunayo? Na ni mtoto wa Mwanza ambaye hana mbwembwe. Mbona gorofa lipo mzee? Hakuna mbwembwe. Hicho ni wewe fanya mambo yako, weka misingi yako, yatakusaidia wewe kwa maisha yako ya baadaye. Sio kutisha watu. Mimi nawaomba wasanii wenzangu wa Bongo Flava, msipende kutisha mashabiki zenu. Mnawatisha sana. Acheni kuwatisha. Mimi nitafanya video na kuambia kabisa. Ya mwisho nilifanya kwa 150,000 mlibisha. Sasa hivi nitafanya tena, afu mbishe tena. Acheni kuwatisha watu bana. Eti mna hela, mna hela, mna hela, mna hela, mna hela. Simkae msimbe mziki.
Asante sana kaka.
Nashukuru sana Bongo5 bana, mimi ni ndugu zangu.